Uongozi wa chama cha ODM umesema matayarisho ya sherehe za kuadhimisha miaka 20 ya ODM kule jijini Mombasa yamekamilika, chama kikijiandaa kusherehekea na kufanya maamuzi muhimu kuhusu mustakabali wa chama. Kwa mujibu wa naibu kinara wa chama Abdulswamad Sharif Nassir, chama cha ODM kitaandaa baraza la uongozi kutatua mustakabali wa chama, ikiwemo msimamo wa chama uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Aidha, amesema sherehe zote zinalenga kukuza umoja wa chama aliutamani hayati Raila Odinga na kufurahia demokrasia humu nchini. Kumekuwa na mikutano ya maeneo bunge yote jijini Mombasa kuandaa wajumbe, sherehe hizo zikitarajiwa kuanza Alhamisi hii na kutamatika siku ya Jumapili.
Ikifika siku ya Alhamisi tutakuwa na National Governing Council. National Governing Council ni wale ma chairman 47 wabunge, baadhi ya wengine wale ambao kwamba ni wadosi wadosi katika chama, kuweza kuweka mpango. Na katika mambo ambayo kwamba tunataka kuyafanya katika National Governing Council ni kuthibitisha uongozi wa chama. Hiki ni chama ambacho kwamba kimekuwa kikipigania. Angalieni sasa hivi katiba ya Kenya, ndani yake kuna mambo ya ardhi, haki za watu. Yule ambaye kwamba ile katiba ilikuwa ndani ya kichwa chake na akazunguka alikuwa ni Raila Amolo Odinga. What is our role now? Sisi jukumu letu ni lipi sasa? Na jukumu letu sisi ni kuhakikisha tumeweza kuhifadhi yale yote ambayo kwamba yaliweza kufanya.